Chama cha Waganga Tiba Asili mkoa wa Mwanza, Ndugu Kawawa Athmani. Tulikuwa tukizungumzia hasa hususa haya matatizo yaliyotokea hapa karibuni ya mauaji ya watoto wadogo kwa kukatwa viungo, yalianzia Njombe, yamekuja Simiyu na ikatokea sasa kwamba wahusika ni waganga wa tiba asili ya tiba mbadala, hasa tiba jadi. Kwa hiyo tamko la serikali lilitufikia sisi kama viongozi, tukaona hapana, tushirikiane na vyombo vya usalama, tuitishe mkutano wa waganga ili tutamke kama sisi viongozi na kupitia kwa wanachama wetu yapi yanayofanyika na usahihi kwenye hizi kauli zinazosemwa, na vile vile kutaka kutafsiri mambo yanayofanyika kwa hawa waganga kwamba ni ukweli wanayafanya ama hawayafanyi. Ndio maana tuliita mkutano huu kutoa semina kwanza kwa wanachama wetu. Je, waya wanayozungumza kwenye vyombo vya habari, yanayozungumzwa na watu ndani ya jamii yana ukweli kwa wao? Hizi tuhuma zinazosemwa zina ukweli? Sasa utaratibu ni kwamba tumeweka mikakati baada ya mazungumzo yaliyozungumzwa, imeonekana kuna baadhi ya waganga wana nyara za serikali ambazo wanazitumia pasipo kisheria, na hizi nyara zilizopo ni baadhi ya watu makabila walikuwa na utamaduni katika tiba hizo za asili. Maana kuna tiba za jadi ambazo zinafahamika, lakini kuna tiba asili na tiba mbadala ambazo tayari zimeingia kisheria sasa ya mwaka 2002 katika ibara 23. Sasa tiba za jadi hazikuunganishwa kwenye hiyo sheria ya tiba asilia. Sasa watu wengi bado hawajajua hilo, hawajatofautisha tafsiri ya tiba asilia na tiba mbadala na tiba ya jadi. Sasa kumekuwa na ugumu wa waganga hasa kukosa semina, makongamano ya kutoa elimu kwa watu waratibu wa tiba mbadala, tiba asilia kupitia Wizara ya Afya, kwa sababu tayari tuko chini ya Wizara ya Afya kwa mujibu wa sheria. Waganga wote wa tiba asilia, tiba mbadala tuko kisheria, lakini tuko chini ya Wizara ya Afya. Lakini awali tulikuwa kwenye utamaduni. Sasa kutokana na yale mazoea ya waganga wa jadi kwamba sisi bado tuko kwenye utamaduni, ndio unakuta wanakuwa na baadhi ya vitu vya nyara wanavitumia katika utamaduni, wakielewa kwamba uganga ni utamaduni. Na ndio imekuwa tatizo kukosa elimu ya tiba asilia na tiba mbadala. Ndio maana tumeomba sana makongamano ya waganga ili tutoe elimu, tutoe semina, tuwatafsirie masuala ya nyara za serikali, tuwatafsirie maana ya sheria za tiba mbadala na tiba asilia, kwamba kipi ambacho kina asili kinastahili mtu awe nacho. Na kubwa zaidi ni kwamba hizi nyara za serikali wanazokuwa nazo kwa kweli kuwa nazo ni kinyume na sheria. Hazistahili kuwa nazo pasipokuwa na sheria na pasipokuwa na vibali maalum. Na tuna mikakati sasa kama chama ili kutoa elimu kwa wenzetu maliasili kwa ajili ya hao waganga kwamba ikiwezekana, maana serikali inahitaji mapato na mapato yako kwa waganga hivi sasa. Ukitazama kwenye ajali, ni kweli kila Mtanzania mzalendo ana haki ya kumiliki maliasili. Nyara zote zinapatikana na maliasili, lakini anamiliki vipi? Anamiliki kisheria. Kwa hiyo tunataka tutoe semina kwa maliasili ili wajaribu kuwasajili hao waganga vile vitu walivyo navyo majumbani mwao. Kama mtu ana ngozi ya simba, kana ngozi ya chui, maana imekuwa ndio sababu kubwa ya kushikwa kwao, kwamba ndio inashirikisha ushirikina wa kupiga ramli na kusababisha mauaji. Kwa hiyo tumeomba na tunazidi kuomba kwenye Wizara ya Maliasili kupitia mkurugenzi mkuu kwamba ijaribu kuona kwamba hawa watu wana vitu hivi. Kuna wengine wamelisi na wengine wanavyo majumbani mwao, ni vina asili katika jadi zao. Maana uganga wa jadi huwa unakwenda kwenye jadi na asili ndani ya utamaduni na mila na desturi. Sasa kuna watu wana maradhi ya mila na desturi, kuna watu wana matatizo ya kiakili, ya kifikra, anawezekana akashikishwa kitu fulani basi kikawa ndio tiba yake, na ndio maana tumeita tiba ya jadi. Sasa kisheria tu tunaomba maliasili itoe tamko kwa hawa waganga wa jadi kwamba yeye ndio ina haki na vile vitu nyara za serikali. Ikiwezekana hawa waganga wavisalende au watungiwe sheria ya kuweza kulipa kodi. Maana kweli wengine wanaanza, hatuwezi kukataa, sisi kama viongozi wanavyo na wanavitumia. Sasa tuweze kusema kwamba hawana, na vikikamatwa tukaonekana huyu bwana ana cheti chako lakini wewe si msajili, mbona tumemkuta na ngozi ya simba, tumekuta ngozi ya chui, utasema nini? Ndio maana tumeitoa tamko kwa serikali sasa iwe karibu na sisi, tuzungumze na tuweke mikakati. Tuko tayari kufichua maovu yanayofanyika haya. Na tumeunda muundo wa kamati za usalama ambazo zitakuwa ulinzi shirikishi kila kata na mtaa kwa kushirikiana na serikali. Na vile vile tutaunda muundo wa kupigiana kura kwa wale wote watakaohusika na uhalifu. Tunasema wale wote ni mahalifu, hatuwezi kusema ni watu ambao tayari ni watu wa tiba asili au ni wahalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo tutaweka mikakati ya ulinzi na shirikisho kila mtaa na kila kata. Na hii itakuwa miongoni sasa wa kushirikiana na vyombo vya usalama kufichua maovu yanayoendelea katika nchi yetu ili amani ipatikane.
Nataka nilishauri baraza la tiba asilia. Baraza hili la tiba asilia limekuwa chachu sasa la kusababisha waganga wote wa tiba asilia na tiba za jadi kukamatwa.
Kwa maana hawatoi vibali kwa muda mwafaka. Wamekuwa ni wacheleweshaji kutoa vibali. Kwa hiyo chama chetu imekuwa ni vigumu sana kuhamasisha watu wengine kwenda kujiunga kwa haraka, kwa maana hawatoi vibali kwa muda mwafaka. Wanatumia miaka 2 hadi 4 bila kutoa vibali. Kwa hiyo tunaishauri Wizara ya Afya kupitia Wizara ya Afya, baraza sasa lianze kujitathmini kutoa vibali kwa haraka. Tunaomba na tukumshauri mkurugenzi wa maliasili wa Tanzania wa taifa. Huyo mkurugenzi tangia mwaka 2000 wamesitisha kutoa vibali, japokuwa kuna maduka ya kuuza hizi nyara za serikali, lakini vibali hawatoi, na watu wanasumbuliwa na jadi na wanaenda wanavinunua, lakini wanakaa navyo bila kulipia mapato ya serikali. Kwa hiyo na wenyewe tunahamasisha sasa, tunaishauri serikali itoe nafasi sasa kuanzia leo, waangalie jinsi gani wanaweza wakaweka sheria za kuweza kulipia vibali hivyo na wakateremsha vibali hivyo ofisi zao mpaka mikoani. Kama CHAWATIATA na penyewe tumepanga kwenda wizarani maliasili mpaka kwa mkurugenzi kwenda kumuona ili kuweka utaratibu wa kuweza, akiwezekana chama kiwe na dhamana ya uwakala katika kuwahudumia wanachama wake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.